Ebana, inakuwaje? Kama ilivyo ada ni kila Ijumaa tunakuwepo na celebrity kupitia Kucci TV katika show moja la kibabe linaitwa Iza.
Chini ya Ngazi.
Watu wanaweza kujiuliza mbona kaka baby afu kametoka wapi kageni? And of course she got a baby face.
Exactly.
Yeah, waambie unaitwa nani?
Yeah, it's Bikenzo right here, tuko Chini ya Ngazi. Okay, today tupo na Ammy Chiba, super nyota wa Mbeya, anawakilisha sana all over Tanzania.
Huyu hapa ni Super Nyota kama ulivyokwisha ambiwa kutoka jijini Mbeya. Ammy Chiba, kwa mara ya kwanza umefika ndani ya Chini ya Ngazi kupitia Kucci TV kuja kushare vitu viwili vitatu na fans wako. Mimi ningependa ile Subira ya Moyo kidogo tusikie live.
Eh, tuimbie kidogo.
Amichiba.
Mapenzi na payo ya siku ya kwanza niliyompa, akanipumbaza yakasepa. Mapenzi na payo niliyompa, akanipumbaza yakasepa, nikabaki tu nalia na moyo, kupenda siwezi, sitamani, naumia moyo.
Wow.
Hii hapa Subira ya Moyo umetumbia ilitoka ni mwaka juzi nafikiri. Ilikuwa mwaka juzi, baada ya pale tukaja na Tunda Langu ukiwa na Barnaba Boy Classic, lakini bado mwaka jana nafikiri ilipita kavu. Uliachia kitu chochote? Ndio hivi karibuni umetuletea bonge moja la ngoma. Linaitwaje nafikiri?
Shika moyo.
Shikamoo ukiwa na Mwamba Zax Korea.
That's for real.
Bonge moja la ngoma. Niambie ilikuchukua time gani? Yani ulipatwa na hali gani wakati ambao mwaka mzima ulipita bila ngoma? Au ndio tuseme ulikuwa unajipanga au kuna sababu ambazo zilikufanya ukae tu kimya?
Ya, kuna sababu za msingi. Naweza nikasema kwanza Shikamoo tumefanya mwaka jana mwezi wa pili. Japo ina historia kidogo, nilifanya na marehemu Fino akawa amefariki bila kuchukua ngoma.
Au apumzike kwa amani.
Kwa hiyo ikabidi nikairudie kwa Gachi, ambayo kwa Gachi tukachukua idea tukafanya kitu kingine kipya, tukafanya na Zax.
Rest in peace.
Ni ngoma ambayo tumeifanya mwaka jana mwezi wa pili. Kwa hiyo ilikuwa ipo haijaachiliwa mpaka mwaka huu tumekuja kuiachia. Naweza nikasema kilichofanya nikae muda mrefu kimya kwa mwaka jana ni kulea. Unajua tena.
Kweli unakaa baby nini tayari katoto. Wazee tuanze kuitwa maanko.
Ka baby mama au ka kiume?
Kwa kiume.
Wow, hongera.
Asante.
Anaitwa nani vile?
Alvin.
Baba mtu nani? Swala la kizushi.
Ba mtu yupo.
Unaelewa?
Ba mtu yupo bana, sio mtu wa nani?
Eh.
Sio mtu wa nini? Wa industry, wa entertainment.
Wa entertainment sana. Lakini ni baby baba ambaye ana care sana sio? Yeah, anajua majukumu yake.
Umesema ngoma ya Shikamoyo umefanya na Zax for Real. Why Zax for Real and not labda maybe this one Goliati, sio mtu mwingine? Why Zax for Real? Kwamba najua sana maybe au na relation fulani.
Naweza nikasema ukizungumzia relation ina mizizi mingi.
Yeah.
Of course mimi na Zax tuna relation kubwa sana ambayo ukiangalia katika watu ambao wamehustle kwa ajili ya kupigania muziki wa Mbeya ufike mbali. Ukimzungumzia Ammy Chiba huwezi ukakosa kumzungumzia Zax for Real.
Wow.
Ni mtu ambaye anajua muziki, kwa sababu kuna mtu anafanya muziki lakini hajui muziki. Anajua muziki na ana malengo ya kitu anachokifanya.
Salamu kwa Zax, unajua sana mziki baba. You just keep on it. Big up.
That's why nikaamua kufanya na Zax for Real.
Yeah.
Kitu kingine cha msingi umesikia sana Timotion ni watu wazuri wanaojielewa na of course wanakupush pia. Lakini mwishoni mwa mwaka jana 2016 kuna sitofahamu iliweza kutokea Ammy Chiba.
Unajua si wote ni binadamu. Si wote ni binadamu na kila binadamu ana mapungufu yake.
Sawa.
Naweza nikakutolea mfano mdogo tu, ni nje ya muziki huu.
Kabisa.
Kuna issue moja ilitokea hapa katikati ya mzee wa upako Anthony Lusekelo. Watu walijaji mengi lakini wakasahau kwamba na yeye ni binadamu.
Amina.
Kwamba binadamu ana mapungufu, yule sio malaika. Kwa hiyo anatakiwa ajue aliye mkamilifu.
Na hakuna aliye mkamilifu.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi sometimes utumie nguvu ili kukumbusha kwamba kitu fulani na fulani kinatakiwa kifanyike. Kwa nafikiri ndio issue iliyotokea kati ya Ammy Chiba na Timotion.
Na Timotion Music.
Kwa sababu muda mwingine inakuwa bosi ameconcentrate sana kwenye mambo yake, kasahau muziki wangu. Kwa hiyo inabidi sana unakumbusha, baadaye inatakiwa ukumbushe kwa vitendo ili mambo yaende sawa.
Kuna baadhi ya watu walisema kwamba ilikuwa kama ni kick, yani ulikuwa unatafuta kick fulani. Zungumzia kuhusu hilo baba.
Kiki kivipi labda?
Kwenye album.
Ile labda watu kupay attention kwa ajili ya album kidogo.
Mtu huwezi ukazuia kuzungumza ambacho anakifeel.
Kila binadamu ana uwezo wa kuongea na kusikia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuhusu issue ya ugomvi wa Ammy Chiba na Timotion na album haihusiani, ila ile issue ikafanya sasa vitu ambavyo vilikuwa havijafanyika vifanyike.
Vifanyike.
Na ukiangalia mziki wetu wa Mbeya, ukisema kwamba utafute kipi ufanye hichi na hichi, watu wa Mbeya wamekuwa bado wagumu kuamka kwa ajili ya kusupport muziki wao.
Kabisa.
Kwa hiyo yani njia yoyote ile ingetumika kwa ajili ya kupush album, lakini sio kwa sababu ya
Swala kizushi kwako Ammy Chiba. Wewe ni Simba Yanga? Kisa ameshinda.
Simba mnyama. Sasa
Come serious.
Hapana.
Ammy Chiba na ujanja wake wote huo, lazima awe Simba jamani.
Ah, kweli.
Simba tunajielewa.
Hawezi kuwa Yanga serious.
Swali langu la kizushi Ammy Chiba. Ile siku iliyopigwa na Baby Baba ilikuwa ni
I see.
Yeye alikufumua. Ulifumuka kweli kweli.
Alifumliwa hatari sana.
Mpaka wigi likavuka, si mchezo.
I see. Hamna, sijai kupigwa ngumi.
Acha masiara.
Yeah.
Unajua ile love nini, hawezi kumpiga. Mtoto mzuri ampiga.
Hawezi kumpiga. Inawezekana maki kuna before ameshatueleza kwamba Baby Baba ni mtu ambaye sio mtu wa industry music.
Can be. Mtu anakea kwanza, anakea mtoto wake.
Anamkea, si ndio?
Yeah.
Lakini kama yuko mbali na industry, mara nyingi tunaona vitu kama lazima awe bana bana, unaona mbona alikukumbatia vile? Hana hizo ile.
Namna hiyo.
Kabisa serious.
Mpaka mtu kafikia stage ya kukea na means anakea hadi kazi.
Bwana shemeji hauna hizo?
Ana bwana. Na mimi namtetea.
Hana. Ah, basi sio kesi.
Katika industry ya muziki kuna a lot of boys na very attractive, yani they are giants kwa kweli, gentlemen. Yani katika hao wote yupo ashawahi kukuvutia maybe kusema this one, oh my God. Yani mpaka kama ukafurukuza, unajua ile?
Yaani mtu ambaye ashai kunivutia.
Yeah.
Yeah.
Simkumbuki jina, ila jamaa mmoja hivi sasa hizi kwenye game hayupo nafikiri.
Hayupo tena.
Yule jamaa alimbaga nyimbo moja, sijui ni story ya mama, shida za mama.
Story. Anaitwa Black. Black.
Black, yeah, Black.
Yeah, Black.
Wow. Na kuhusu mbele ni vipi? International zaidi.
International namuelewa sana Lil Wayne.
Wow.
Kwa hiyo unamuelewa nini yale machapa chapa na nini nini na mtatuzi.
Soga za niki niki kupenda wagumu.
Kila kitu.
It's all about
By the way, who is your role model?
Wa kike au?
ana fly
Yeah.
Wa kike hamna sina.
Wa kiume?
au
Wa kiume Barnaba.
Wow.
Barnaba Boy Class. Ah, sasa hapa nimepata kitu. Hisi ndo maana ikaja na tunda langu pia.
Of course.
Unamkubali sana?
Unajisikiaje kufanya kazi na role model wako kiukweli?
Nijisikia vizuri kwa sababu najua yeye hakuwa anajua kama mimi ni mtu ambaye namtazama sana.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku yeye akanikubali mimi nifanye naye kazi.
Lakini issue nyingine katika ufanyikaji wa hii ngoma, hii collab kubwa ya Ammy Chiba na Barnaba, kuna stories zilikuja nyingi sana kuhusiana na wewe na Barnaba.
Yeah.
Mojawapo ilikuwa ni kuna ngoma ya Cassper pili. Unafahamu huyo jamaa? Yeah, alifanya ngoma inaitwa Skendo Chap, na yeye ni mmoja kati ya victims ambao ameweza kutajwa. Alisema vingi, hebu weka clear hii kitu.
Yeah.
Kwa mara nyingine tena, japo tunajua ulishawahi kusema sehemu zingine katika media tofauti.
Yeah, naweza nikazungumzia hilo swala ni kwamba kwa upande wa Kasu alikuwa sahihi kwa upande wake.
Yeah.
Lakini
Alikuwa sasa ni kweli mlifanya.
sasa ndio maana nikazungumzia kwa upande wa Kasu. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema sio sahihi kwa sababu issue ya Kasu ni kwamba yeye alipata idea kutokana na kuzunguka studio jinsi wasanii tunavyozungumziana vibaya. Kwa hiyo ni story alizopata ma studio anavyozunguka Ammy Chiba hivi na hivi na hivi, lakini hakuna kitu chochote ambacho kilitokea. Mimi na Barnaba na mheshimu hivyo, yani najua ana familia na familia anajiheshimu na anajiheshimu.
Yeah.
Lengo la Ammy Chiba ni kuupa heshima mziki wa Mbeya. Lengo
Yeah.
Asante.
la Ammy Chiba ni kuwaonyesha watu kwamba Mbeya tuna uwezo wa kufanya mziki na ukatupa heshima na tukaendesha maisha yetu. Na lengo la Ammy Chiba ni kuonyesha kwamba tuna uwezo sasa ifike tuwe international kama wenzetu Marekani. Na uwezo wa kuwa Mbeya, nikaitwa nikafanya show Dar es Salaam, nikafanya show Arusha, Mwanza. Yaani ndio lengo kubwa ambalo tunahitaji kulifanya kwa sasa.
Kwa ni shubezi na kupeleka mziki wa Mbeya mbele zaidi.
Yeah.
Sawa.
So Green City, you have to support Ammy Chiba. Yeah.
Tumepiga story nyingi, tumeongea mambo mengi na kikubwa zaidi ni kuhusiana na mziki wa nyanda za juu kusini na tukiwa na malkia wa mziki Ammy Chiba baby.
Ammy Chiba. Yeah.
Tumekuwepo naye, tunashukuru sana kwa kufika kwako kwanza, kwa kuitikia mwaliko wetu. Next time akiwa na kitu kizuri akicheki, ndio atakuwepo.
Nashukuru sana. Yeah. We are available.
Yeah, fika hapa tuweze kuzungumza mawili matatu na wajuze fans wako kwamba wanahitaji kitu gani au na kitu gani kwa ajili yao pia.
Yeah.
Kucci TV iko hapo, endelea kuwa nasi kila Friday, kila Ijumaa tunakuletea vitu kama hivi. Haura.
So kwa habari za wasanii, muziki, you just stay online, watch and subscribe on YouTube channel Kucci